Poa Patrick, naomba uniache tafadhali.
Ah, come on. Kwani mimi na wewe tuna uadui mamangu?
Haijalishi, kikubwa naomba uende na mambo yako.
Sikia, naomba kuzungumza na wewe basi mara moja kama hutojali. Just one time.
Na mwai boyfriend wangu atakuwa ananisubiria sana. Kwa hiyo naomba uniache.
Sikia nikwambie, unajua mimi na wewe hatuna uadui wowote. Sawa? Naomba nikupeleke kwa boyfriend wako.
He, alafu akiniona unanishusha.
No, hataweza kukuona kwa sababu nakushusha mwanzo kabla hujafika pale. Utaniambia kabla hujafika nitakuwa nimeshusha. So muda wote tutakuwa tushazungumza vya kutosha.
Haya, poa.
Hello bestie.
Naam, best mambo.
Poa, vipi?
Shwari, tuko poa.
Mi niko poa, sijui wewe.
Sasa nilikuwa namuulizia Vero, naona huku hajafika bado, yupo huko?
Ah, Vero ametoka hapa kama saa 1:30 hivi imeshapita.
Oh. Okay, thank you. Unaendeleaje lakini?
Mi niko poa tu, sijui wewe.
Okay, siku njema basi.
Na poa, hamna shida. Uwe na siku njema.
Wewe Vero, una shida gani? Mbona napiga simu yako upokei?
Hey bestie. Sorry, kumbe na simu ameisahau hapa nyumbani.
Oh. Okay, pole kwa usumbufu. Acha niendelee kumsubiri basi.
Naya, hakuna shida.
Oh. Oh, Vero.
Uko ndani ya moyo wangu au uko nje ya moyo wangu? Sasa kama uko ndani ya moyo wangu, kwa nini anisumbua? Okay. Watu wanasema ukimpenda mtu unamuona kwenye glasi. Sasa mbona sikuoni? Haupo kwenye glasi. Na si hapa yeye. Haupo mu kwenye wine. Surprise. Love. Kama mapenzi ni uchizi, basi mimi nimeshakuwa chizi kwako Vero. Gonga basi hata mlango uingie Vero. Vero.
Owen. Baby. Owen. Baby. Baby. Owen. Owen. Amka tuende ndani. Em, twende kidogo. Taratibu.
Hello besti.
Ni mimi, Owen amelala.
Wewe ulikuwa wapi usiku mzima? Na umeondoka hapa umesema unaenda kwa Weni. Cha kushangaza kwa Weni kumbe hujafika. Mwenzio anahangaika kukupigia simu usiku mzima.
Tuache hayo. Nitakuja baadaye, nasubiri Owen aamke ili niongee naye.
Anyway, tuachane nayo. Kuna SMS yako hapa kutoka kwa Patrick. Anakwambia ameenjoy sana jana usiku.
Shu, tafadhali usishike simu yangu. Na hilo libaki kuwa la kwako tu. Umesikia?
Mwanamke msaliti wewe.
Nimekutengenezea hii kinywaji kidogo. Kitakusaidia.
Kwa hiyo unafikiri ndio njia ambayo inaweza kunifanya mimi nisiwe na hasira?
Babe, kunywa basi upate nguvu kidogo tuongee.
Sikiliza, mimi sihitaji kuongea na wewe kitu chochote kile. Ninachotaka ni kujua jana ulikuwa wapi na kwa nini haukufika. Unataka tuongee nini? Sina kitu chochote kile cha kuongea na wewe mpaka uniambie jana ulikuwa wapi. Tumeelewana? Nimepiga simu yako amepokea shuu. Alafu sasa hivi unasema nini? Vero. Umeona ule mlango uliotumia kuingilia? Basi ndo ule ule mlango nataka utumie kutokea sasa hivi.
Babe, sio hivyo. Nisikilize kwanza.
Vero, nimesema ondoka sasa hivi, please.
Sasa unisikilize kwanza. Please, babe.
Please, Vero. Ondoka. Nenda bwana. Ah, nenda.
Okay. Sawa. Mimi nitaondoka kama ulivyoamua.
Baby. Samahani, nimekuongelesha vibaya, naomba. I'm sorry.
Wewe si unataka mimi niondoke? Acha niondoke.
Baby, nisikilize basi. Hello, vipi besti?
Safi, uko poa?
Shwari, mimi niko poa. Vipi Vero amefika huko?
Vero hajafika, lakini
Lakini ndo anafanyaje? Ndo anakuja?
hapana, hajafika. Kwani kuna shida yoyote?
Ah, tulikosana tu kidogo.
Owen, hebu naomba uniambie kila kitu. Kuna shida yoyote?
Ah, kama unavyojua, jana alikuwa anataka tukutane. Lakini sasa yeye hakufika na leo asubuhi alivyokuja nikajaribu kumuelewesha kwamba kitu alichokifanya sio sahihi. Lakini akakasirika na kuondoka.
Sawa Owen. Nakuomba utulie. Mimi nitaongea naye. Kila kitu kinadhani kitakuwa sawa.
Okay, sawa, haina shida. Fanya hivyo basi, mimi nakuaminia.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa.
Okay, bye.
Karibu ndugu yangu.
Mambo vipi bro?
Poa, nakuaje?
Shwari.
Karibu.
Vipi ndugu yangu? Mbona unaonekana uko sawa?
Ndugu yangu, ni kweli sisi bado ni vijana wadogo na tunatafuta watu sahihi wa kuishi nao katika maisha yetu. Lakini hii situation ambayo nilikuwa nayo inaniumiza.
Nipe elimu ya mapenzi mzee. Zahiri inaonekana kabisa uko sawa, yani kuna kitu kishakukuta hivi.
Nafikiri jana tulikuwa tunataka tutoke wote pamoja, si ndio? Yes, sikuweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa na appointment na mwanamke wangu. Lakini hauwezi kuamini hajafika kabisa.
We. Hakufika? Kwa nini?
Hata mwenyewe sijui kwa nini. Ila kiukweli amekuja asubuhi na hata alivyokuja tulitia mashaka.
Anakutia shaka? Kivipi unamtilia shaka? Labda ameenda sehemu amechelewa kurudi, labda emergency imemtokea huko.
Sidhani kama alipata shida. Unajua alikuja na nguo ambazo ni za usiku. Ni wazi kabisa zile nguo asubuhi hauwezi kutembea nazo.
Okay, naanza kukuelewa sasa. Unamaanisha nguo za mtoko.
Yeah, tuseme ni hivyo. Na baada ya hapo nilikuwa namuuliza maswali, kwa nini hajaja? Kwa nini hakufika kwa wakati? Baadaye nikaona nijibu vizuri, nikaamua kumfukuza.
Sasa hapo shida iko wapi? Kama ulimuona amevaa nguo ambazo hazistahiki kwa muda huu. Eh? Ina maana Zahir jana alikuwa sehemu.
Sidhani kama alikuwa sehemu na sifikiri kama anaweza kunisaliti. Ila ni hasira zangu tu nikaamua kumfukuza.
Wewe unapenda sana. Yaani ukipenda unapenda mazima. Yaani mtu aje akuvalie nguo za klabu, bado tu haujachanganua.
Sawa, kama wewe unahisi ni sahihi, sawa. Anyway, tuachane na kuna kitu nataka unisaidie.
Sawa, hakuna neno, ila kama inahusiana na huyo mwanamke wako mimi naomba uniache kama nilivyo.
Kaka, mimi nataka unisaidie tu tukaongee naye.
Owen, kwanza naomba unisamehe kwa hilo, sitoweza. Isitoshe muda huu unaenda airport. Acha mimi nende nikamalizane na hawa, alafu wewe nenda kapambania ile penzi lako, nenda kabembeleze. Kwenda sitaki kumjua kabisa wewe mwanamke.
Hey, hello bestie.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Vipi, mbona namjaribu kumpigia Vero lakini simpati?
Ah, Vero. Vero ameenda dukani. Kwa hiyo akirudi nitamwambia kucheki.
Sure, lakini kwa nini Vero anifanyia kama hivi? Kwa nini Vero aniendesha kiasi kama hiki?
Tulia Oweni. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Sure, mimi nawezaje kutulia? Wewe hauoni mimi ninavyohangaika kwa sababu yake au? Anyway, poa, bye.
Okay, bye.
Oyo Mambo.
Poa Kevi, vipi? Niambie.
Nikwambie nini wakati umeamua kunibwaga?
Sijakubwaga. Wewe vumilia. Soon kila kitu kitakuwa sawa. Na hautaamini.
Kitu kitakuwa sawa wapi Vero? Eh? Wewe niambie ukweli tu, hutaki kunipa wale mtoto na hata sijui una mpango naye gani.
Shu. Mbona unaondoka kama umeona jambazi?
Nimeamua kurudi ndani, kwani kuna tatizo?
Shu, jambo.
Si jambo.
Vipi lakini mambo yanasemaje?
Sijaandika.
Shu. Yaani mwenzako anakusalimia vizuri tu, wewe unamuitikiaje hivyo?
Si nimemuitikia hapa.
Hebu sikia. Njoo ukae ongee na mwenzio. Au mambo yangu mimi na wewe tutayaongea ndani.
Haya, nakusikiliza baba, ongea haraka haraka mwanangu.
Ah, Shu kipenzi changu. Unajua kabisa nataka kuongea nini. Na alafu kwa mimi nimekosea nini hadi unanichukia kiasi hicho?
Ningekuwa nakuchukia wala usingepata muda kuongea na mimi sasa hivi.
Shu, basi sawa. Shu, naomba basi unipatie muda wako tukae mimi na wewe chini tuongee kama utojali.
Sina muda kwa sasa, niko busy. Vero. Hivi kwa nini unamfanyia hivyo wewe?
Kwa sababu sitaki kuongea naye.
Unakosea sana Vero. Tena unajisahau.
Hivi nikuulize, unampenda sana au unamtaka nikuachie?
Angalia maneno yako Vero.
Sio niangalie maneno yangu. Kwani haya si ni mahusiano yangu?
Unajisaurisha sana. Tena sana.
Shu. Mbona mimi sijawahi kuingilia kwenye mambo yako? Wala sijawahi kukulazimisha. Kevi anateseka kwa ajili yako kila siku na haujali.
Haya. Tuachane na. Ah, basi karibu.
Asante, mambo.
Poa, niambie.
Mimi niko poa. Sitaingia ndani, nilikuwa nahitaji kuongea na Vero mara moja.
Ah, Vero. Vero! Vero! Owen anakuita.
Sijisikii kuongea na mtu kwa sasa.
Hebu njoo bana. Mwenzako ametoka huko amekufuata wewe ujue.
Atamfuataje mtu ambaye amemfukuza mwenyewe? Aende tu, sitaki kuongea na mtu kwa muda huu.
Ni sawa, mimi nitaenda zangu nyumbani, haina shida.
Sawa Owen, lakini jaribu kuwa mvumilivu. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Thank you.
Haya, bye.
Sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe.
Yako nzuri naiona.
Yaani unamkosea mtu, alafu yeye ndo anahangaika kukutafuta kukuomba msamaha, lakini mwenzangu hujali hata kidogo.
Hivi kwa nini unajali sana?
Kwa sababu yule ni besti yangu. Alafu kumbuka na mimi ndio
uliyetuunganisha, sasa unataka kututenganisha, si ndio?
Hivi umekuja kuwaje wewe? Mbona huna huruma hata kidogo?
Shu. Hivi uko upande wangu au uko upande wa Owen?
Niko upande wenye haki. Yaani hata kama Owen angekuwa amekosea ningesimama na wewe kwa kila kitu.
Naona sasa umechagua upande wa Owen. Okay, vizuri.
Nakwambia kabisa, ukiendelea na hii tabia nitamwambia Owen kila kitu.
Kila kitu kama
ulivyoenda kulala na ex wako na ukwenda kule kwenye tafrija ambayo amekuandalia wewe.
Shu. Sikia rafiki yangu, Owen ananipenda sana. Sasa mimi ningejuaje au ningeamini vipi upendo wake bila kumpitisha kwenye njia ngumu? Mimi nilikuwa namjaribu tu niweze kupima upendo wake.
Unamaanisha unachokiongea?
Ndio rafiki yangu. Mimi nilikuwa nampima tu. Kwa sasa hivi nimeamini kama kweli ananipenda. Usijali. Shu, hivi simu yangu iko wapi? Nisije nikaisahau na leo.
Siko hapo kwenye chaji.
Ah.
Owen anakupeleka wapi leo?
Nani alisema natoka na Owen?
Sasa unatoka na nani?
Natoka na besti zangu. Hata wewe unaweza ukajoin kama utapenda. Kevi atakuwepo.
Vero. Ina maana na leo bila hata Owen. Kweli Vero?
Shu. Ina maana mimi siwezi kufanya mambo yangu mengine mpaka Owen awepo. Siwezi kutoka hata na mabesti zangu kwa fun.
Ni sawa. Lakini hebu mpigie hata umpe taarifa tu.
Achana naye bwana. Utafunga mlango. Na hisi sitarudi. Ila kama nitarudi nitakupigia simu.
Halo.
Hello best, uko poa?
Nakuaje poa bana. Mimi si unaelewa mimi Vero hapo. Alafu nyanyasa. Anitesa.
Owen, unahitaji muda wa kupumzika zaidi. Achana nayo mawazo.
Vero anifanya maisha yangu yanakuwa magumu, nateseka. Sure.
Owen, umelewa? Sasa sikia, naomba usiendelee kunywa tena. Mimi nakuja sasa hivi, please.
Usiku mwema bwana. Mimi nalala.
Awe. Mbele ya muda mbele sana, hakuna kubembelezana, kutiaga huluma sana, hizo kazi za kina mama eshu. Mbele ya muda mbele sana, hakuna kubembelezana, kutiaga huluma sana, hizo kazi za kina mama.
Ala.
Owen, ni nini hichi ambacho unafanya? Na wakati nilishakwambia usiendelee kunywa.
Sasa kuna faida gani ya mimi kutokunywa? Sababu tu ninywe zangu, ninywe mipombe hadi asubuhi. Mpaka kuche, mpaka kuche, inaga kulala. Misungi tu.
Haya, na ukisha kunywa, ni nini kinaendelea?
Kinachoendelea hujui? Afu wewe, ujue ngoja kwanza. Hivyo ujue shu wewe shu ujue nzuri. Wewe ni mzuri. Kama mdoli yani. Umekaa upena tashtiti mwenyewe.
Owen, umelewa sana, naomba ukapumzike.
Owen, unajua umelewa sana, mbona ndo kapumzike. Mimi sijaelewa, wewe unajua mtu aliolewa. Mimi sijaelewa. Mimi Vero anitesa, kwambia ukweli. Mfano mimi nakuwa maisha magumu. Bah, mchani Vero wangu mimi.
Au nimekosea? Kosea niambie. Mimi sijui kama nimekosea.
Hapana, hujakosea Owen. Owen, unajua kama Velo aku... Owen. Owen.
Wewe. Najua unaniongopea. Uko na nani pale?
Wewe rafiki zangu tu, hamna boy wangu pale. Niamini mpenzi.
Umepigaje hapo? Yaani umeniita mpenzi.
Ndiyo babe, au upendi?
Sasa mbona unazidi kunichanganya? Sasa mimi ni baby au mpenzi?
Yote yako mme wangu.
Yaani naona kabisa akili yangu inazidi kuichanganya. Unaona hii dunia? Hii dunia yote naiona yangu, yani kama nimeiweka hapa hivi.
Kweli baby.
Yaani unanifanya niwaze, yani nikuwazie vitu vingi, yani kuna vitu nakuwazia.
Najua unachokiwaza.
Nawaza nini?
Unawaza utakavyonila bila kunichambua miba.
Wow. Wow, I like you. Kweli unanipatia. Yaani kweli umenijua kwa muda mchache hivyo.
So, tunafanyaje sasa?
Ni wewe tu uko unafikiri na cha kufanya tena. Wewe nenda kaage watu uliokuwa nao ili tuondoke.
Mi sina kumwaga. We kama uko tayari, ni amri yako tu ninaoisikiliza hapa.
Baby. Ina maana una yoyote pale ambaye umekuja naye?
Babe, tusiendelee kupoteza muda hapa. Kama uko tayari, tuondoke. Tusipoteze mambo mengi hapa watu wakajua mambo yetu.
Thank you. Thank you mama. Sasa kama wewe umetaka, mimi napingaje? Mimi napingaje? Tuondoke tu.
Nimeachwa ila mi bado nampenda. Ay, nimeachwa ila mwenzenu nampenda. Ay, ndo alisema penzi letu alitopaya, ndalipanga tu nifanye mabaya, uso mkavu sio na haya, Mungu anakuona na maumivu mapenzi yanaumaga vibaya, mcheke naitunza yanafanya umaraya, mengine navunga nikiyasema mabaya, na sijui lini nitapona, na kinachoniuma oh, ni mazoea. Mi kinachoniuma mimi aiwe nimekuzoea, ndo maana silali nakesha na kuwaza wewe na kesha wazo kibao. At least angefanya mbali mambo yake nsione, kuliko ni chiti bila takujali, eti lengo inichome.
Kinachoniuma oh, ni mazoea. Mi kinachoniuma mimi ai, nimekuzoea, maana silali mwenzako nakuwaza wewe, ni mawazo kibao. Nilikudharau nikakona si wa maana tena, eti nimepanda dau, leo umepata na kutunza vyema, na yale madharau na manyanyaso kumeza nkatema, na zile sitomfahamu, oyo umegoma kunipenda tena. Ami ukweli najua ni kuzingua na ukaumia mama, leo nakuapia nitarudia, sitorudia tena, na iwe mvua na jua navyokwambia, najirindia chema na sojua tajua mie ya kuwa ai, yani mimi kasi wewe wapi nitapenda tena. Ay, mwana harusi, haya mapenzi gani unafiki? Mi bora niyakimbie.
Hey.
Hey, kumbe umeamka.
Yeah. Vipi wewe unalala hapa?
Yeah, ilinibidi nilale hapa kwa sababu sikuona uko sawa.
Okay. Lakini hata hivyo pia ningelikuwa sawa. By the way, thank you.
Okay. Lakini naomba kwenye ile supu yako pale isije ikapoa.
Yaani hivi ninavyojisikia, sidhani hata kama ile supu inaweza kupanda sasa hivi.
Jitahidi kunywa ili ukate ile pombe.
Okay.
Babe. Babe.
Hey baby.
Morning babe.
Morning. How are you?
Fine. Vipi wewe?
Niko sawa. Japo na uchovu kidogo.
Uchovu wa nini tena?
Ina maana hujui. Hujui kama umenichosha.
Pole mpenzi wangu. Sasa acha mimi nikajiandae.
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Saa 4.
Sawa, nenda kajiandae. Ukitoka kujiandaa na mimi nijiandae niende kazini.
Sawa. Ila babe, usisahau basi ile issue nilokuambia jana.
Kwani una mashaka na mimi?
Hapana, nimekukumbusha tu.
Kabla hujafika kwenye lifti, utaona muamala tayari ushasoma.
Sawa.
Acha nikajiandae.
Shu, mambo.
Poa.
Lakini Shu, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh?
Kevi, inabidi uwe mwelewa. Mtu akisema hataki anamaanisha hataki. Kubali tu.
Sasa Shu, mimi nitakuwaje muelewa kwa mtu ambaye nimpenda afu hataki kunielewa?
Inabidi iwe hivyo Kevi. Mimi sina hisia yoyote juu yako kabisa.
Ni ngumu Shu. Ni vigumu kukubaliana na hilo Shu. Unajua jinsi gani mimi naumia kwa ajili yako. Nakupenda sana Shu.
Asante kwa kunipenda, lakini mimi sina hisia yoyote juu yako. Kwa hiyo ninachokushauri tu, katafute mwanamke ambaye atakuwa sahihi kwako na sio mimi.
Mwanamke wangu sahihi ni wewe. Sina chaguo jingine zaidi yako. Naomba unielewe.
Hivi unadhani sijui kuwa hata ile mimba ya Zai ya kwako? Na huu mtaa mzima wote umeumaliza.
Asante. Mambo Kevi.
Poa Vero. Niko na Shu hapa, hataki kunielewa.
Usijali. Mimi nitahakikisha mpaka utampata. Yes, anajidai ndio queen wa mtaa hapa. Hilo niachie mimi.
Mimi naona ishakuwa ngumu. Kwa sababu ananiambia hadi habari za Zai kwamba na ujauzito wangu.
Sio Zai tu. Namjua hadi Ana. Usijisaulishe hilo. Umemwacha mtoto watu mbele za watu analialia pale.
Umeona sasa Vero?
Wewe nenda jamaa yangu. Hilo niachie mimi. Wanasema mzigo mzito.
Mwachie punda.
Naona queen wa mtaa leo hujalala ndani. Ulikuwa wapi?
Vero, hivi ni kwa nini unamfanyia hivi Owen? Usiku kucha analewa na yote ni kwa ajili yako.
Kwa hiyo ndo kumtoa hangover?
Chunga mdomo wako Vero. Kumbuka kabla ya wewe kuwa na Owen, Owen mimi ni rafiki yangu. Na uliniomba sana na ukasema unampenda Owen.
Japokuwa moyo wangu haukuridhia, lakini nilifanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo, kwa sababu wewe umetuunganisha, ndio maana unafuatilia mahusiano yetu kwa ukaribu zaidi.
Wewe unajua jinsi gani mimi ambavyo nampenda Owen. Nampenda kama rafiki yangu. Kwa hiyo siko tayari kuona Owen anapata tabu, na yote ni kwa sababu yangu.
Kama ungekuwa unajali, usingemkataa Kevi. Kevi anakupenda sana kiasi kwamba yuko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako.
Lakini mimi simpendi Kevin. Na sijawahi kumdanganya Kevin kwamba nampenda. Na ndio maana nimemwacha Kevin afanye maisha yake.
Hata mimi simpendi Owen, lakini nimekuwa naye na ninafanya yote haya kwa ajili yako ili ufurahi.
Vero, mimi naongea na wewe uko busy. Ina maana unadharau au vipi?
Nimekudharau na nini Owen?
Okay. Hebu nisikilize basi. Naomba tuyamalize haya mambo. Kiukweli mimi sipendi kuishi hivi na wewe. Vero,
Owen, naomba simu yangu.
hebu naomba utoe password, nataka nione unachati na nani.
Wewe unataka kushika simu yangu, mbona mimi sishiki ya kwako?
Kwa sababu huyu mtu ndio anafanya mimi naye tusielewane. Tafadhali. Naomba utoe password.
Sitoi. Fanya unachoamua kufanya.
Vero, hii simu nitaitia kwenye maji. Na maanisha ujue unachokiongea.
Kama unamaanisha mbona unachelewa?
Vero, naomba utoe password.
Owen, umeweka simu yangu kwenye maji?
Kwa sababu nilikwambia na maanisha na kutaka kunisikiliza.
Sasa umeenda mbali. Nitakupeleka polisi Owen.
Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tumefikia huku sasa hivi, si ndio?
Halo. Naitwa Vero, nakaa Kinondoni. Mtaa namba 38. Kuna mtu mmoja nyumbani kwangu ananifanyia fujo na ananiharibia mali zangu. Sawa. Sawa.
Hivi Vero, unakijua unachokifanya?
Shuka mbali na hili. Umeona alichokifanya? Ameniwekea simu yangu kwenye maji na ananifanyia fujo. Angalia simu yangu alichoifanya.
Owen, hebu twende.
Nimeachwa ila mi bado nampenda. Ay, nimeachwa
Vero, naona sasa umevuka mipaka.
Wewe vuka misimba. Kwa umefurahi mfanye simu yangu. Na hii atailipa kwa gharama yoyote ile.
Lakini hiyo simu si yeye ambaye amenunua?
Hakuninunulia bure. Alinitumia sana tu.
Vero, hapa naona sasa imefika mwisho. Nitamwambia Owen kila kitu.
Mbona kama unachelewa? Nenda kama polisi hawajaja nikawapeleka huko wakamchukue.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba umezamilia kufanya huo ujinga wako?
Wewe sema ujinga au nini, ila polisi wakifika utajua ni ujinga au ni werevu.
Vero, naomba uache hicho unachotaka kukifanya. Hivi unajua jinsi gani kwamba Owen anavyokupenda? Na wenzako wengi wanatamani kuwa na mwanaume kama Owen.
Lakini wewe ndo kwanza unaanza kumpeleka jela.
Wewe mbona hujui Kevi anakupenda kiasi gani? Au mkuki kwa nguruwe tu?
Lakini mimi sina mahusiano na Kelvin. Wewe una mahusiano na Owen.
Hata wewe ungekuwa na mahusiano na Kevi, ni vile tu umemkataa, ila hakuna aliyekulazimisha. Hebu tuliza kitumbwi huko.
Okay, sawa. Naomba nikiomba kitu kimoja katika maisha yangu.
Hebu liseme kama lina mashiko.
Naomba umsamehe Owen. Msamehe hata kwa kutumbukiza hiyo simu yako kwenye maji. Mimi najitolea kulipa simu yako.
Nilipe kama polisi hawajafika. Ili wakifika niwaambie kwamba nimeshalipwa.
Mbona unakuwa kama mtoto? Unajua kabisa siwezi kukulipa kwa sasa hivi.
Sasa uliposema unanilipa,
Sikia basi. Naomba uchukue simu yangu ukae nayo. Nitakapokulipa simu yako nikimaliza utanirudishia simu yangu.
sasa sikia. Nina ombi moja tu. Kama utalikubali, mimi sitachukua simu yako na wala sitamsumbua Owen.
Nipo tayari. Ila ni kama tu ilo ombi halitavunja sheria za nchi.
Mkubalie Kevi.
What? Kelvin.
Ndiyo, kama unapenda mimi niwe na Owen, na mimi napenda uwe na Kevi.
Vero, unajua kabisa sina hisia kabisa na Kevin.
Fanya maamuzi. Utakuwa na Kevi au niende na polisi kwa Owen?
Sawa. Nitakuwa na Kevin.
Hello. Yeah. Ameshaondoka, simjui. Ila nikimwona tena nitawajulisha. Sawa. Sawa, haina shida. Deal. Okay. Basi, nenda kajiandae. Nitamcheki Kevi, nitampa namba yako, alafu naye nitakupa ya kwake. Sawa? Naomba heshimu makubaliano yetu.
Nimekuelewa.
Kama ukienda vile vile tulivyokubaliana, mimi nakuahidi nitaenda polisi, nitafuta kesi na sitamsumbua tena Owen.
Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba uende kwa Owen mkayamalize.
Shu. Kwani Owen amekupa nini? Yaani leo first day na mpenzi wako, badala ufikirie ni kwa jinsi gani utafanya ili uweze kumfurahisha, unawaza kuhusu sisi? Hebu achana na hayo mambo bwana.
Vero, kumbuka haya yote nayafanya ni kwa sababu nikuridhishe wewe. Lakini sio kama napenda.
Hello Shem. Poa. Ameshajiandaa. Anaondoka muda sio mrefu. Okay, sawa. Nitampa namba zako. Sawa, atakupigia. Ndio. Naye. Bebi wako. Haya. Chukua namba za bebi wako. Umpigie.
Vipi Kevi, shemeji yangu? Poa, natumaini usiku wako wa jana ulikuwa mzuri sana. Achana naye, ni jamaa fulani tu hivi boya, hana maajabu. Sasa nakumbuka nilikwambia unipigie picha ili aache kelele. Sijui ulifanikisha? Safi. Basi naomba unitumie hizo picha sasa hivi niweze kuziona. Okay. Babe, usiniambie mpaka sasa hivi bado unatumia vidonge vya kuongeza nguvu.
Unafanya nini? Nini sasa hiki unafanya? Yaani inakuwaje hivi? I'm sorry. Sorry mama. Yaani iko hivi. Unajua wewe ni mzuri sana. Kuna muda sifurahii ninapokuwa na wewe afu tukatumia muda mchache. Huwa napenda tutumie muda mwingi kwa pamoja.
Yaani natamani hata iwe mara tatu, mara nne, ndio huwa nafurahia. So I'm sorry mama. Alafu una shida gani? Yaani usio unanisachi. Usio unanipekua vitu vyangu. Unapokuwa na shida yoyote sema. Nahitaji hiki, nahitaji hiki, mimi nitafanya. Yaani sema upewe, usiombe. Itisha. You understand?
Yes babe.
Una shida gani?
Nilikuwa nina shida na hela.
Naomba simu yangu. Unahitaji shilingi ngapi?
Nilikuwa na shida na 200,000.
Na kutumia 500,000.
Thank you.
Angalia simu yako. Are you received?
Yes, thank you babe.
Wewe ni special kwangu. Tumie muda wako, nitumie unachotaka, sema nitafanya. Okay, nenda kajiandae. Unaoga baby? Baby?
Yes baby.
Sisikii maji yakimwagika.
Naoga.